Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DarLiveTrends, na hapa bani sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata habari zote za mastaa wote Afrika lakini na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. We bana, asikwambie mtu babu, siku zote tunajua kabisa mastaa wana kila kitu kabisa cha kuweza kujivunia, lakini pia mastaa hao hao wana kila sababu ama wana kila majambos na majambos, wengine wakiwa wanasaidia jamii zao, lakini wengine wakiwa wanaendelea kula bata na kuendelea kuiharibu jamii, kwa sababu msanii ni mtu pekee ambaye anaweza kuiharibu jamii, lakini pia ni mtu pekee ambaye anaweza pia akairekebisha jamii. Wasanii wengi wamekuwa wakiangaliwa sana na jamii, hivyo jamii wamekuwa wakiiga sana wasanii kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana unaona kabisa msanii akiwa anavaa nguo fulani, basi utaona na wote watu wote wa mtaani wamekuwa wakikopi zile swaksi za msanii ambaye yeye amekuwa akimtaka. Kwa hiyo wasanii ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia jamii, lakini vile vile wamekuwa wakipotosha jamii, na hii yote inatokana kwamba wasanii kama wasanii wenyewe ndio watu ambao wanaweza kufanya kila kitu kikawa sawa au kisiwe sawa, kwa sababu wasanii wao wamekuwa wakibeba fan base kubwa sana ambayo imekuwa ikiwasaidia wao kama wao, lakini pia wamebeba fan base ambayo ingeweza pia kuwasaidia na watu ambao wameweza kuwazunguka, na ndio maana TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana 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 kwa jamii, kwa sababu vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ni vitu vikubwa na ni vitu ambavyo vikiwa directly moja kwa moja vikiwa vinapendwa sana na jamii, na ndio maana watu wengi wameona kabisa ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakirudisha fadhila kwa jamii kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kwa jamii, kwa sababu TanashaDonna Oketch usingeweza kuamini kwamba eti yeye angeweza kufanya vitu vikubwa sana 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 kama hivi ambavyo anavyofanya. So tumeona shabiki mmoja ameweza kumsifia TanashaDonna Oketch na kumwambia maneno ambayo kusema za ukweli ni mazito sana, ambayo alikuwa yanasema hivi. Kama ulikuwa hujasikia basi hapa ni sehemu pekee ambayo nitaweza kukuambia kitu gani ambacho aliweza kusema shabiki ule pale, ambapo aliweza kusema moja ya wanamuziki wanaorudisha fadhila kwa jamii ni wewe na upo top 3 Africa, maana ni wasichana wachache wenye moyo kama wako. Alafu mshabiki huyu hapo akaweka alama ya kopa, lakini pia akaweka alama ile ya thanks God. Lakini mshabiki huyu hapa jina lake alikuwa anajulikana kwa jina la Dinosaur TZ. Lakini kumbuke kwamba mtu huyu hapa alikuja pia TanashaDonna Oketch akaja kumjibu akasema jamani, thank you love, lakini pia akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. So kitu hiko hapo tunaona kabisa mashabiki wanaona kabisa ni kitu gani ambacho wasanii wameweza kukifanya katika jamii. Kwa hiyo wewe ukiwa msanii na ukiwa unafanya kitu kizuri, always watu watakuwa wanaona na watakuwa wana appreciate kitu ambacho unakifanya, kwa sababu sasa hivi hakuna siri tena katika dunia. Kila kitu unachokifanya kinakuwa kipo live kabisa na kila mmoja ataona. Kwa hiyo hata kama wewe hutaweza kuposti, lakini at the end of the day watu ambao wapo karibu na wewe wataweza kuchukua clip, lakini wataweza kuzisambaza. So all in all, bado utazidi kubakia tu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakirudisha fadhila, ama wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia jamii. Na ndio maana tunaona TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata sifa hizo hapo kutoka kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki ni watu ambao wanaona kabisa moja kwa moja kitu ambacho anakifanya TanashaDonna Oketch, na ndio maana yeye kama yeye anachukuliwa kama proud, kwa sababu kitu ambacho ameendelea kukifanya kusema za ukweli si kitu kidogo hata kidogo, kwa sababu wapo wangapi ambao wana pesa zao, lakini at the end of the day wamekuwa hawafanyi hivi ambavyo TanashaDonna Oketch ameweza kufanya, na ndio maana mpaka shabiki huyu hapa akaendelea kusema kwamba yani katika top 3 TanashaDonna Oketch yumo kwa kurudisha fadhila. Alafu sasa kitu ambacho watu wengi wamezidi kuchanganyikiwa ama wamezidi Kukubali sana moyo wa TanashaDonna Oketch. Ukumbuke kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wameanza mziki tu, hawana miaka mingi, lakini kitu ambacho anakifanya ama fadhila ambazo anazifanya zimekuwa kubwa sana, na kila mtu akiamini kabisa kama TanashaDonna Oketch ataweza kupata ile tunaweza kusema ile brand kubwa kabisa, na akafika anga kama za kina DiamondPlatnumz, akafika anga za kina nani, basi ni mtu ambaye kusema za ukweli ambaye atakuja kusaidia sana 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 watu wengi, na kila mmoja kwa hilo analiamini, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hauwezi hata siku moja eti ukamchukulia poa ama ukamchukulia kinazinazi, kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, ni mtu ambaye kusema za ukweli ana kila sifa ambayo anastahiki kupewa, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangekuwa na tabia kama ile ambayo amekuwa nayo TanashaDonna Oketch ya kuweza kusaidia jamii moja kwa moja. So kitu hiko hapo bana, watu wengi wameshindwa kuelewa ni kwa nini TanashaDonna Oketch amekuwa na roho hiyo, lakini unachotakiwa kujua tu ni kwamba TanashaDonna Oketch roho ile pale ipo tu moyoni mwake. Kwa hiyo hiyo hauwezi wewe eti ikatoka from nowhere, bali ile ni moyo ambayo unapewa na Mwenyezi Mungu wa kuweza kusaidia watu, na vile vile ukizidi kusaidia watu na wewe Mungu anazidi kukubariki, na ndio maana TanashaDonna Oketch tunamuona anazidi kubarikiwa, anazidi kupewa ukubwa katika kazi zake, lakini pia anazidi kupendwa na kila mmoja ambaye anamzunguka katika kazi zake. So kitu hiko hapo ni malipo ambayo anapewa hapa duniani moja kwa moja kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa jamii, kwa sababu kwenda kuwasaidia watoto wa Kibera, watoto ambao hawajiwezi, mna watu zaidi ya milioni 1, ni kitu kikubwa sana, na akaahidi kwamba ataweza kurudi tena kwa sababu ameweza kuguswa na vile vitu ambavyo ameviona kwa watoto wale ambao wanateseka, watoto wanaoishi katika maisha magumu. Sasa mtu mpaka akaona kitu iko hapo na akaongea kitu iko hapo, ujue ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kweli kabisa kimemtachi na ni kitu ambacho kimemsukuma mpaka akaendelea kufanya kitu kile pale. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu kusema za ukweli ambao watagewa respect kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo yeye kama yeye ameendelea kuvifanya, kwa sababu ni watu wengi ambao walikuwa na uwezo kama huo wa TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day hawajaweza kufanya, lakini yeye ameweza japo kuthubutu hata kutoa kidogo chochote kitu na kuahidi kwamba ataweza kurudi tena. So TanashaDonna Oketch kwa hili ni lazima tu angeweza kufika mbali, lakini pia Mwenyezi Mungu angeweza kumsaidia katika kazi zake ili aweze kufika mbali pia. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hii hapa? Basi drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.